Ulivyowaambia wana wa Israeli wamwage damu ya Yesu, wakati ile njia wanayoiendea, njia walioiendea, wewe ndiye uliowarauki, wewe ndiye uliyetuma wana wa Israeli. Na wainua vyombo vya siasa kwa kulinda mahali popote walipo, uwe ngao, uwe mwongozo wao, asipatikane mtu yoyote kutekwa. Baba, simama wewe, mkono wangu wa kuume na unyoosha, uwe mtetezi. Asante Mungu wa Israeli. Thank you, dear Lord, thank you Jesus for receiving my prayer. Thank you.
Ndugu yetu huyo
Kama unavyoona.
Anaenda anapelekwa mahali wanaenda kumaliza maombi yake. Baada ya maombi wanampeleka anakwenda anashikiliwa sasa rasmi
Kuweka sawa kisaikolojia
akiwa rasmi na maombi na polisi. Alifikishwa na askari wa kiume,
Walikuwa wanamshikilia askari
wamemshikilia pia wakampa ushauri kidogo wa
Umetoka kumtazama hapa moja kati ya waandamanaji ambao wameshikiliwa pia pamoja na jeshi la polisi ambao wamekuwa wakiwa wanafanya maandamano. Sasa huyu ameenda mbali zaidi, anafanya maandamano kwa njia ya maombi. Unaona anachokifanya hapo, namna ambavyo amekuwa akiweza kufanya maandamano, alafu nyuma yake kuna askari ambaye yeye amekuwa akionyesha kwamba amekuwa akimwangalia tu mpaka anafanya maandamano. Sasa kamera za wananchi zimenasa tukio la mmoja wa waandamanaji wa kike ambaye jina lake halijapatikana akikamatwa na jeshi la polisi alipokuwa akilani maandamano ambayo yanaendelea kule Magomeni, jiji la Dar es Salaam. Septemba 11, 2024, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema alitangaza kufanya maandamano ya kulaani matukio ya watu kutekwa na kuuawa ikiwemo aliyekuwa kada wake Ali Kibao. Hata hivyo, jeshi la polisi kupitia msemaji wake David Misime lilitangaza kuyapiga marufuku. Kwa mujibu wa polisi, wameamua kuweka mkazo wa suala hilo badala ya maombi ya mahitaji ikiwemo kutaka kujihuzuru waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni, viongozi waandamizi wa ulinzi na usalama kama sehemu ya uwajibikaji. Unaona namna ambavyo huyu mwandamanaji akiwa anachukuliwa na jeshi la polisi na moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kupelekwa kituoni. Na sasa nikusomee comment za wadau mbalimbali wakiwa na eleza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kule katika jiji la Dar es Salaam. Mtu wa kwanza sema nimeipenda hii huyu dada anavyoomba. Mwingine sema kumbe hadi kufanya maombi mwiko. Mwingine sema kwani hapa ni wapi, Tanzania ama? Mwingine sema mtu asifanye maombi. Mwingine anasema revision 4 ya 35 lakini bado kazi anafanya. Mwingine anasema Mungu yupo pamoja nanyi. Mwingine anasema mwandamanaji au mtumishi wa kiboko ya wachawi. Mwingine anasema huyu askari alivyopata shock hapo nyuma, it's like maombi tena. Mwingine anasema kuomba pia. Mwingine anasema kwamba amemuonea mtu anafanya maombi anakamatwa. Mwingine anasema hawa waandamanaji wana mikwara sana. Mwingine anasema kafanya nini mdada wa watu na kofia yake da Tanzania. Mwingine anasema tatizo nguo alizovaa. Mwingine anasema kumeanza kuchangamka sana. Mwingine anasema dunia simama mimi nishuke. Mwingine anasema kwamba ukute hata hajala jamani anaenda kuandamana da. Mwingine anasema kwamba hivi vipolisi vyenye vimeshika hizo redio ndio vya kudili navyo. Mwingine anasema sasa mtu anafanya maombi yake mnamkamata, hii nchi bana kuna mambo ya ajabu sana. Mwingine anasema kwamba leo ukipita na kispika cha dawa mende panya unadakwa. Mwingine anasema kiboko ya wachawi ametuharibia vibaya sana vijana. Mwingine anasema safi kabisa, naenda kuombea mahabusu. Mwingine anasema nyie huyu si mama Pitumbo. Mwingine anasema acheni kukuza mambo, ataandamana peke yake, hao wadaa wapo wengi sana. Mwingine anasema hadi watu wahubiri leo wamekuwa wakiweza kuhusika kwa namna moja ama nyingine. Lakini mtu mwingine ameendelea kusema kwamba hiki ambacho kinaendelea kule ni sawa na kuona yale ya kina Musa. Mwingine anasema sawa, hata watu wakijitokeza kuiombea nchi kuwa na amani nao pia wanaandamana, nchi ya ajabu sana hii. Lakini mtu mwingine anasema kwamba hiki ambacho kinaendelea ni janga la taifa kwa namna moja ama nyingine.
Lakini mtu mwingine anasema kwamba wameshayakanyaga. Mwingine sema da, kweli Tanzania yangu. Mwingine sema tutapiga maombi geto kidogo, maana umekubali kutumika kwenye sakosi ya wenzako. Mwingine sema ila hao watu akili zao wamejua kuziteka. Mwingine sema upo zako unasali mara pap pingu mikononi. Mwingine anasema kazi ipo, mtu anafanya maombi. Mwingine anasema comment naisubiri hapa. Mwingine anasema mbona maiki zipo mbali mita 10, ila ndugu waandishi nao wamekamatwe. Mtu mwingine anasema kwamba wangemwacha tu aweze jua Mungu ni nani. Mwingine anasema kuna watu jamani mwe. Mwingine anasema amejawa na Roho Mtakatifu, hawawezi kufanya chochote, Mungu yu pamoja nawe. Mwingine anasema leo tunaongozana na mafande mpaka kwenye foleni za miogo. Mwingine anasema Mungu atawasikiliza. Mtu mwingine anasema kwamba Mungu awasaidie mtoke salama. Mwingine anasema kwamba hawa ndo wanaofanya watumishi waonekane wana shida. Mwingine anasema anaandamana akajificha kwenye uchochoro. Say, watu wana balaa. Mwingine anasema huyu ni mimi kabisa. Mwingine anasema nchi ngumu sana hii, alafu atoke mtu kikokotoo kimemkata hela aje kuomba kwangu. Uwe nitakupiga kofi ambalo hutakuja kusahau. Mwingine anasema da, ila polisi, yani mtu anajifanyia maombi tu kusema mmeshindwa. Mwingine anasema cheki jamaa kule nyuma anavyomwangalia, anatamani amshushie kipigo cha kufa mtu. Mwingine anasema leo Manyampara akaenda kuongoza sala ya toba. Mwingine anasema hao waandishi wa habari mbona wameweka maiki mbali hivyo, ukute nao omba zake hata wazo la kuandamana. Mwingine anasema kwamba kazi ya jeshi la polisi ni kulinda raia na mali zake, hakuna kuandamana. Wananchi toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuweza kukamata wahalifu waliojificha kwenye jamii ili kutunza utajiri wa amani na mali za wananchi. Lakini mtu mwingine anasema kwamba sema wamemchukua kwa amani huko aendako. Mwingine anasema mimi ni yule kijana aliyegonga kengele kwenye tangazo la haki elimu, yani nimekuwa na ninayoyaona haya. Mwingine anasema sasa hadi maombi wanapigwa marufuku. Mwingine anasema hii ndio bongo, unamtumia mtu hadi nauli lakini haji mnapokubaliana. Mwingine anasema hadi kwenye maombi ya kuombea taifa mnakamata. Mwingine anasema ila kajiongeza kakamatwa kistaarabu. Mwingine anasema yani mtu anamuomba Mungu aiepushe nchi na utekaji anakamatwa. Kwa hiyo comment zimezidi kuwa nyingi sana na kuonyesha ni kwa namna gani kila mmoja anapaswa kuweza kuona haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea nchi ya Tanzania yanafika ukomo, lakini pia watu wamekuwa wakiendelea kuomba na kuweza kuonyesha ni kwa namna gani basi haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea yanafikia pale ambapo hayatakuwepo tena katika nchi ya Tanzania. Kumbukwe Chadema wameonyesha ni kwa namna gani wanatamani kuweza kuona viongozi wao pia wanarudishwa, wale wote ambao walikuwa wametekwa, ikiwemo Deus Soka ambaye ni moja kati ya viongozi wa baraza la vijana Bavicha wilaya ya Temeke kule. Mimi naitwa Ezekia Mtewele, Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante, nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.